Life.
وإن قصرت عافاني وإن أحسنت جاز.
Ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Qur'ani. إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Tunatakiwa leo tukizungumze ili tuweze kukumbushana mambo muhimu ndani ya kipengele hiki. Tulisema kwamba tulielezea namna ya kuswali, tukatoa mfano wa rakaa moja kama ilivyoelezwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa rakaa ile ya kwanza tulisema utanyanyuka kwenda juu kwa ajili ya kuswali tena rakaa ya pili kama ulivyoiswali rakaa ya kwanza. Ukishaimaliza hii rakaa ya pili, hapa sasa ndio kunakuja kipengele. Ukishamaliza sijda ya mwisho ya katika rakaa ya pili, pale ndio kuna kipengele cha kukaa au cha kusoma tashahud, ambayo pale utakaa kitako hicho kwa ajili ya kusoma tashahud. Hapa ndipo tunapoanza leo. Tunasema at-tashahudu, tashahud. Idha faragha al-musalli min ar-rak'atayn al-ulayayn, mtu anayeswali akimaliza rakaa mbili za mwanzo katika swala yake, jalasa litashahudi, atakaa kwa ajili ya tashahudi.
kwa ajili ya kusoma tashahud au jina maarufu tahiyatu. Litashahudi alawwal, hii ndio pia ni tashahudi ya kwanza, tahiyatu ya kwanza. Atakaaje katika kitako hicho? Muftarishan yusrahu, atakaa akiwa ameutandika mguu wake wa kushoto. Nasiban yumnahu, akiwa ameukita mguu wake wa kulia. Unakaa mguu wa kushoto unautandika, unaukalia, halafu unaukita mguu wako wa kulia. Wayaj'al yadaihi ala fakhidhaihi, na ataviweka viganja vyake kwenye mapaja yake. Wayabsutu lyusra wayakbidu lkhinsari walbinsar min alyumna, na ataukunjua mkono wake wa kushoto namna hii, utauweka sawasawa, umeukunjua. Wayakbidhu lkhinsar, na atakikunja kidole chake cha khinsar. Wayabsutu lkhinsar, wayakbidhu lkhinsar walbinsar, na atavikunja vidole vyake vya khinsar na binsar, ambavyo ni hivi vidole vya kidole cha mwisho khinsar na binsar, na kidole cha kinachofuatia. Minal yumna, katika mkono wake wa kuume. Unapokaa tahiyatu, mkono wako wa kulia vidole hivi viwili utavikunja, utabakisha hivi vitatu. Hivi vitatu unafanyaje? Wayushiru wayahliqu alwusta maa alibham, na atakizungusha au atatengeneza mzunguko kwa kutumia vidole viwili vya usta na ibham. Utafanya namna hii, yani hapa utatengeneza mzunguko wa kidole hiki cha hii ndio usta na ibham ni hii. Baada ya kuvikunja hivi viwili hivi utatengeneza mzunguko. Wayahliku bilwusta maa alibham wayarfau sababa, na kidole cha shahada utakinyanyua. Kwa hiyo utatengeneza hivi, yani kama mtu wanasema aliyetengeneza hisabu ya 35 kama sikosei, yani kama vile hii namba 3, hii hapa ni namba 5, yani umetengeneza 35 kwa namba za Kiarabu. Wayushiru bisababataihi inda tashahudi, na ataashiria kwa kidole chake cha sababa ambayo ndio tunakiita kidole cha shahada, inda tashahudi, wakati wa kuleta wa kusoma ile shahada. Wayarmi bibasarihi ilaiha, na macho yake atayapeleka au atayaangushia au atayatuma kwenye kidole chake hicho cha shahada alichokinyanyua. Wayaqul, na atasema attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hiyo ndio tahiyatu. Hii ndio tahiyatu katika tahiyatu zote, katika vikao vyote, cha kwanza na cha mwisho. Kuna baadhi ya watu wameclaim kwamba kuna tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya pili, kwa maana ya kwamba kuna maneno ya tahiyatu ya kwanza, kuna maneno ya tahiyatu ya pili ambayo maneno ni tofauti. Au wengine wanakuambia kuna tahiyatu ndogo na tahiyatu kubwa. Haya kidogo yana mwelekeo, lakini uhalisia ni kwamba kuna tashahudi ndefu, kuna tashahudi fupi. Kuna tashahudi ambayo ni mukhtasar na tashahudi ambayo ni mutawwal. Tashahudi fupi na tashahudi ndefu. Kuna uchache wa tashahud na ukamilifu ama urefu wa tashahudi. Lakini tashahudi zote hizi unaweza ukazisoma kwenye kitako chochote. Kwa maana kwenye kitako cha kwanza unaweza ukasoma hiyo tahiyatu fupi, na kitako cha pili pia ukasoma tahiyatu hiyo hiyo fupi, na swala yako ikawa haina shida. Au ukiwa mwenyewe una muda kwenye tashahudi au kwenye kitako cha kwanza ukasoma tahiyatu ile ndefu, na katika kitako cha mwisho pia ukasoma ile ndefu. Hii hakuna maelekezo kwamba lazima kwenye tahiyatu ya kwanza tusome fupi, kwenye tahiyatu ya pili tusome ndefu. Hakuna maelekezo hayo. Maelekezo ambayo yanaweza yakaja hapa ni yale maelekezo ya jumla ya kwamba swala iwe fupi, hasa ukiwa mtu ni imamu, usirefushe swala. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo fupi, tahiyatu fupi, kwa ajili ya kuifanya swala isiwe ndefu. Lakini unaweza ukaswali ukasoma tahiyatu yoyote katika hizi mbili. Thumma yanhad, ukishamaliza kusoma tahiyatu atasimama mukabbiran, akileta takbira. In kanat as-salatu akthara min rak'atayn, ikiwa swala anayoiswali ni zaidi ya rakaa mbili. Kama swala anayoiswali huyu mtu ni zaidi ya rakaa mbili, basi atasimama baada ya kumaliza tahiyatu, atasema Allahu akbar, atasimama kwenda kuendelea na rakaa nyingine. Na kama tunavyofahamu, mwisho wa swala, urefu wa swala ni rakaa nne. Hakuna swala yenye zaidi ya rakaa nne. Kwa hiyo swala ni rakaa mbili, rakaa moja, rakaa mbili, rakaa tatu, rakaa nne, tumemaliza. Kwa hiyo swala yako ikiwa ni zaidi ya rakaa mbili, kwa maana ni rakaa tatu au ni rakaa nne, basi baada ya tahiyatu hii ya kwanza utasimama kwa kuleta takbira, alafu unasimama. Wayarfa'u yadaihi ma'a takbir, na atainyanyua mikono yake ikiambatana pamoja na takbira. Unaposimama kutoka katika tahiyatu ya kwanza unakwenda kwa ajili ya kuswali rakaa ya tatu, pale unaposimama unasema Allahu akbar, unainyanyua mikono yako. Naam. Wala yaqra'u fil baqi min ar-rak'ati illa al-Fatiha, na hatosoma katika rakaa zilizobaki zaidi ya Fatiha. Katika rakaa ya tatu utasoma suratul Fatiha peke yake. Katika rakaa ya nne utasoma Fatiha peke yake, hautasoma zaidi ya suratul Fatiha. Wayajlisu mutawarrikan, baada ya kumaliza rakaa ya tatu kama swala rakaa tatu, au ukamaliza rakaa ya nne ikiwa swala ya rakaa nne, utakaa mutawarrikan, utakaa kitako cha tawarruk. Yani hapa kitako unachokaa aina yake kinaitwa kikao cha tawarruk. Fi tashahudi al-akhir, katika tashahudi ya mwisho unakaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho, utakaa kitako kinaitwa tawarruk. Tawarruk ni nini? Asema watawarruku an yukhrija rijlahu al-yusra, ni kuutoa mguu wako wa kushoto min aljanibi al-ayman, upande wa kulia, mafrushan, hali ya kuutandika chini. Wayajlisu ala maq'adatihi, na atakalia tako lake moja. Watakunu rijlahu liyumna mansubatan, na utakuwa mguu wake wa kulia umesimamishwa, yani unaukita mguu wa kulia na mguu wa kushoto unautoa unautandika kuupeleka upande wako wa kulia. Kwa hiyo utakuwa umekalia tako moja. Wayazidu alaihi, na atazidisha kwenye tahiyatu hii ya pili juu ya yale maneno ya tahiyatu ya kwanza tunaona kule juu, utayasema kwanza yale, baada ya kumaliza yale utazidisha haya maneno yafuatayo. Utasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Utaongeza maneno hayo. Hiyo ni salatu ala nabii.
Thumma yaqul, kisha atasema baada ya salatu ala nabii, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamati wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Hii nayo ni dua katika dua ambazo ni muhimu sana kusomwa katika tahiyatu ya mwisho. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, e Mola wangu wa haki, hakika mimi nahitaji hifadha kutoka kwako, najilinda kwako na adhabu ya moto wa jahannam. Wa min adhabi alqabri, na pia naomba hifadha kwako na adhabu ya kaburi. Wa min fitnati almahya walmamati, pia na fitna ya uhai na ya mauti. Wa min sharri fitnati almasihi dajjal, na fitna mbaya ya masihi dajjal, au na uovu wa fitna ya masihi dajjal. Unaomba dua hiyo, kisha baada ya kumaliza dua hiyo utaleta salamu, at-taslim, kutoa salamu. Wa fi nihayati salati, na mwisho wa swala yake, kwa maana ukishamaliza tahiyatu ya mwisho ukaomba na dua zako hizo hizo ambazo umefundishwa, yusallimul musalli, mtu anayeswali hapo atatoa salamu, an yaminihi, upande wake wa kulia, wayaqul, na atasema assalamu alaikum, amani ishuke juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa an yasarihi kadhalik, na kushotoni kwake pia atasema hivyo hivyo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapo atakuwa swala ameifunga, kwa maana ameimaliza. Hapa kuna kipengele ambacho ni vizuri tukakitanabahisha kwamba katika ile tahiyatu ya kwanza shekhe hakutaja salatu ala nabii, kwa maana kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema salatu ala nabii katika tahiyatu ya kwanza sio nguzo katika nguzo za swala, ni wengine wanasema ni sunna, wengine wanasema ni wajib. Katika madhehebu ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi wanasema ni sunna, lakini sunna ile muakkad ambayo imesisitizwa, ambayo sunna hii ndani ya swala katika madhehebu ya Imam Shafi'i inaitwa ab'ad, yani ni baadhi min ab'adhi sala, inaitwa katika abadhi za swala. Abadhi za swala ni sunna ambazo zimesisitizwa, hazitakiwi kuachwa, na kama itatokea umeziacha basi utatakiwa kusujudu sijdatu sahau kwa ajili ya kuiunga. Kwa hiyo salatu ala nabii katika tashahudi ya kwanza ni moja katika abaadhi za swala katika madhhabu ya Imam Shafi, kwa maana mtu hatakiwi kuiacha, anatakiwa baada ya kumaliza ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, anna Muhammadan rasulullah, useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, halafu ndio hapo usimame kwenda kwenye rakaa ya tatu na ya nne. Ama kwenye tahiyatu ya mwisho, salatu ala nabii ni nguzo katika nguzo za swala, lazima uiseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Huo ni uchache, urefu ni huu ulioelezwa hapa, ambayo hii ni maarufu inaitwa as-salatu al-ibrahimiyya, ambayo hii imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, au kama ilivyoelezwa hapa. Thumma yaqul, kisha hapo ndio utaleta hiyo dua, na baada ya dua utaleta salamu. Kwa hiyo baada ya salatu ala nabii katika tashahudi ya mwisho utaleta na dua, alafu ndio utaleta salamu. Baada ya kutoa salamu, kinachofuatia ni adhkari za swala. Katika vipengele ambavyo kuna makosa vile vile katika baadhi ya watu wanaoswali au katika misikiti yetu, kuna mambo ya mazoea ambayo huwa tunayafanya, ni katika kipengele cha adhkari za baada ya swala. Min al-adhkari baada salah, katika au miongoni mwa adhkari za swala ni hizi zifuatazo. Sheikh atumia lugha nzuri sana, min al-adhkari, kwa sababu adhkari za swala ni nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu wengine wanadumu na hizi, wengine wanadumu na hizi, lakini kuna zile ambazo ni za msingi haziwezi kuachwa na watu wote, pamoja na kugawanyika, watu wakachagua baadhi ya adhkari, baadhi ya adhkari wakaziacha. Kuna zile za msingi. Ya kwanza kabisa, baada ya salamu utaanza kusema astaghfirullah. Utasema maneno hayo mara tatu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha baada ya hapo utasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Baada ya hapo utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ad-din. Wa la na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan. La ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Hizo adhkari hizo. Baada ya kumaliza maneno hayo utasema sasa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar mara 33 kila moja. Ukishamaliza mara 33 kila moja ya hizo subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema hapo utakuwa umekamilisha 100. 33 kila moja katika zile subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, kisha mara moja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Hicho ni kifungu pekee yake cha 100. Baada ya hapo utasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hiyo nayo ni katika adhkari za swala. Baada ya kusema maneno hayo utasema sasa, utasoma Ayatul Kursi. Naomba Muislamu usikilize vizuri. Baada ya kumaliza maneno haya yote kuanzia kule kwenye istighfar mpaka ukafika Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, baada ya hapa utasoma Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii Ayatul Kursi inasomwa baada ya swala, mmoja katika adhkari za swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hasa katika hii aya, atakayesoma aya hii baada ya swala huyo tayari ni mtu wa peponi. Hakuna kinachomzuia kuingia peponi zaidi ya kufa, kwa maana tu haja kufa usipoibatilisha. Lakini baada ya kusoma Ayatul Kursi utasoma Suratul Ikhlas na Suratul Falaq na Suratul Nas. Utasoma Qul huwa Allahu ahad, utasoma Qul a'udhu birabbil falaq, utasoma Qul a'udhu birabbin nas. Baada ya kumaliza tena kusoma hiyo utasema tena Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik. Halafu utamalizia utasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Hii utaisema baada ya swala ya alfajiri. Baada ya swala ya alfajiri utasema, utaongeza maneno hayo. Yako maneno mengine ambayo Sheikh hapa hakuyaleta, ziko adhkari nyingi kama alivyosema kwamba hizi ni miongoni na hizi ndio zile muhimu za mwanzo ambazo Muislamu jitahidi usije ukaziacha, usije ukazikosa. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirudi tutaendelea kukamilisha somo letu la leo. Naam, tupate mapumziko mafupi.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa tunaendelea kufafanua baadhi ya vitu. Hapo tumemaliza jamani, tumemaliza tahiyatu, tumemaliza adhkari baada ya swala. Moja katika vitu ambavyo tunatakiwa watu kuwa navyo makini sana ni kipengele hiki cha adhkari za swala. Kuna vitu vimeongezwa ongezwa vingi katika swala zetu, katika adhkari za swala. Mimi nimejaribu kutafuta, kuna kipengele cha kusoma Suratul Fatiha. Hiki kitu mimi nimekijaribu kukitafuta sana, sijakiona katika baada ya swala, sijakiona. Na nimeangalia misikiti yetu mingi, Ayatul Kursi haisomwi, zile muawidhati pia hazisomwi. Kama watu wanasoma ni watu basi mmoja mmoja, kila mmoja kivyake. Lakini vile vitu ambavyo wanavitilia mkazo maimamu kuvikumbusha kwa maamuma wao, Ayatul Kursi haimo. Wakati tunaona faida kubwa iliyoelezwa katika Ayatul Kursi, lakini pia faida kubwa zilizoelezwa katika zile muawidhati. Tunaileta Suratul Fatiha wakati sidhani mimi kama kuna maelekezo yote ya kusoma Suratul Fatiha baada ya swala. Tunaacha vitu vilivyoelekezwa, tunafanya vitu ambavyo havijaelekezwa. Muislamu kuwa makini. Ni vizuri misikiti yetu ikawa na darsa. Darsa ndani ya madhehebu yetu haya haya Imam Shafi. Tusome vitabu ambavyo ni vya madhehebu ya Imam Shafi, halafu tuone hivi vitu vinavyofanyika misikitini mwetu vimo kwenye vitabu, kwenye madhehebu yetu hivi vitu vimo.
Halafu hapo ndio tuwaulize mashehe zetu, hivi vitu tunavyovifanya vimetoka wapi? Tusome, watu wasomeshwe Muqaddimatul Hadramia, watu wasomeshwe Ghayatut Taqrib, watu wasomeshwe hizo minhaji, watu wasomeshwe na sherehe za hivyo vitabu, sio Almuhadhabu nini. Tuangalie kwamba hivi vitu vinavyofanyika kwenye misikiti yetu vimo kwenye madhehebu. Sasa tuvikuta vimo, haya tutajadili mambo mengine. Swala la kwamba sasa dalili zake na nini, hapo tutaangalia. Lakini vikiwa havimo hata kwenye madhehebu, tuulizane tumevipata wapi? Na maimamu ni vizuri maimamu wenyewe nao wakapitia vitabu kila mara wakatwalii, halafu wakaviangalia vitu wanavyovifanya wao baada ya swala. Hivi vitu wajiulize vimetoka wapi? Usiwe imamu unafanya vitu kwa mazoea. Yaani utakuta baadhi ya maimamu anafanya kitu wallahi hajui hasa kitu kimetoka wapi. We ni kiongozi, we kiongozi wa watu, afu unafanya vitu hujui vimetoka wapi. Huu uongozi wa vipi? Sasa maimamu, hebu tusomeni hivi vitabu. Halafu ukishakisoma imamu kitabu vizuri, hebu jilazimishe, waambie wafuasi wako, waambie watu msikitini kwako, jamani, madhehebu yetu ndio haya tunayosoma, kitabu hiki tunakisoma cha madhehebu yetu. Hivi vitu tunavyofanya baada ya swala hivi havipo hapa, hivi vimetoka wapi? Na kama utaambiwa kuna vitabu vikubwa, nenda kwenye hivyo vitabu vikubwa. Vitabu sasa hivi si shida kupatikana, vitabu vipo kwenye mitandao sasa hivi vitabu vyote vimewekwa vyote. Wewe tafuta kitabu chochote cha madhehebu ya Imam Shafi, chochote. Tena sio labda kimeandikwa hivi mtu ameandika bila umakini, kwa chapa zile zile za zamani watu wamepiga photocopy wameviweka vitabu. Vitabu vipo. Sasa tusifanye vitu bila ushahidi. Angalau kama ushahidi wa dalili kwamba Mtume kasema wapi, Mwenyezi Mungu kasema wapi, huo huna uwezo nao, basi angalau viwe vimeelezwa kwenye vitabu vya madhhabu. Unayo hoja kwenda kusema bwana, mimi nimesoma kitabu cha madhhabu, shekhe wetu ametuambia hivyo. Lakini unafanya kitu hata kwenye kitabu cha madhhabu hakipo, umekitoa wapi? Hebu maimamu wote wajirudi, waangalie vizuri vitu tunavyovifanya kwenye misikiti yetu baada ya swala, ndani ya swala, vimo kwenye vitabu. Turekebisheni swala zetu jamani. Kuna vitu Imam Shafi hajavifundisha vinafanyika misikitini mwetu, Imam Shafi hajafundisha wala havijui. Kama anakuja leo Imam Shafi akaswali kwenye misikiti yetu, atatushangaa sisi, Shafi gani tunamfuata, Shafi yupi? Kwa hiyo watu wawe makini jamani. Masuala ya kuongeza ongeza vitu haya kwenye ibada ni masala ambayo kwa kusema kweli yanapaswa kupigwa vita katika dini yetu. Na ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hiki ni kipindi cha Siraji, na huu ni wakati wa wewe kupiga simu ili uweze kusema lile ulilonalo, kuuliza, kutoa maoni, kutoa mchango. Karibu sana. Tukiwa tunasubiri simu yako, naomba picha hizo. Angalieni takbiratul ihram, mikono inavyotakiwa kunyanyuka. Takbiratul ihram, halafu kuna mikono iko kwenye kifua kama tulivyosema, chini ya kifua kidogo. Mtazamaji wa Africa TV, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Naam, ndugu yangu, nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi bwana Sheikh wangu naitwa Sheikh Abubakar kutoka Moshi.
Sheikh Abubakar kutoka Moshi, karibu.
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi jamani, hamjambo hapo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, karibu.
Bwana, shukrani sana. Namuona shehe wangu hapa amekuwa mkali kidogo, ni haki yake kabisa bwana, manake
Naam.
naona watu hii alhamdu kila mahali Al-Fatiha. Sasa hatujui imetoka wapi tena.
Wallahi inabidi tujiulize. Naam, Sheikh Abubakar, karibu.
Ndio shehe wangu. Sasa shukrani.
Naam.
Nilikuwa na maswali mawili.
Ndio.
Ukisoma Ayatul Kursi baada ya atahiyatu ya mwisho, je, inaswihi? Yani hii inakuwa kama vile dua.
Katika miongoni mwa zile dua ambazo umetuambia, lakini sasa naona kuna watu wengine wanasema hata Ayatul Kursi inafaa. Sasa je, inafaa?
Sawa, swali la kwanza hilo tumelipata, la pili.
Ndiyo. Sawa. Swala pili ni kuhusu sijidati, wanaita sijidati tilwa.
Sahau. Tilawa au sahau?
Sawa, tilawa.
Tilawa.
Hii ni baada ya kusoma hizi sura zenye sijida kama surati Al-Alaq.
Ndio.
Je, usipoileta swala yako inakuwaje? Inaswihi au utakuwa umeweka mapungufu fulani?
Nimekupata.
Ndiyo.
Inshallah Sheikh Abubakar kutoka Moshi, tunashukuru kwa maswali yako mawili.
Ndiyo shehe wangu.
Inshallah endelea kufuatilia Africa TV, tutayajibu haya inshallah.
Aya, jazakallah khaira.
Barakallahu fikum. Naam, tukiwa tunaendelea kusubiri simu, naomba picha. Tuone picha za mtu amerukuu hapo, angalia jinsi mgongo ulivyowekwa na mikono ilivyoshika magoti. Lakini pia angalia mtu alivyosujudu, mikono ilivyowekwa, miguu ilivyowekwa. Na hapa kwenye kitako cha iftirash. Mtazamaji wa Africa TV, salamu alaikum.
Alaykum salaam.
Alhamdulillah. Na pia simu kutoka wapi?
Nasema kusikia Zanzibar.
Kutoka Zanzibar. Karibu ndugu yangu.
Naomba kuuliza
Ndio.
hii katika kuswali kuleta dua kwa Kiswahili, mbona inakuwa kama ina wengine wasema inafaa haifai? Hebu tuweke ni wazi hapa katika tahiyatu au katika kusujudu, kusema kwa kusema kila kitu, wakati unasujudu unaweza kusema dua kwa Kiswahili, kwa sababu juzi tunaambiwa inafaa, lakini kuna watu wengine wanasema haifai. Sasa
Nimekuelewa ndugu yangu. Una swali jingine tutatolea tena maelezo.
okay, sina swali lingine.
Haya, inshallah Sheikh, tutazungumza. Naam. Hapa huyu bwana amekaa kitako hiki, anasema julusu baina sajdatain. Hiki ni kitako au ni ukaaji ule ambao mtu anakaa baina ya zile sijda mbili. Amesujudu ya kwanza anakaa, alafu ile ya sujudu ya pili. Ukaaji tulisema atakaa iftirash, ambayo ni kuunyoosha mguu wa kushoto na kuukalia na kuukita mguu wa kulia, kama hivi tunavyoona hapa kwa picha ndogo hapa, mguu wa kulia umekitwa na mguu wa kushoto umetandikwa. Naam, simu. Salamu alaikum mtazamaji wa Africa TV.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mama Abduli, niko Tanga.
Ndio, Mama Abduli, karibu.
Nilikuwa nauliza, Sheikh, umesema kuwa kuna baadhi ya vitu vinaongezwa. Sasa nimepata wasiwasi kidogo, naomba utuambie baadhi ambavyo vipo vinaongezwa, kama ulivyosema tuwe makini. Naomba utuambie baadhi ambavyo vinaongezwa ambavyo havistahili. Ni hivyo tu.
Inshallah tutakufahamisha inshallah.
Haya, haya, shukrani.
Inshallah. Naam, kama tunavyoona hapa, huyu bwana amekaa kitako kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Haya, simu. Salamu alaikum. Sauti ya TV punguze, alafu endelea kuzungumza kwenye simu moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaongea na Abu Abdullah, inapatikana Babati.
Sheikh Abu Abdullahi, karibu sana bwana.
Swali langu mimi ni dogo,
Ndio.
na swali swala ya raka nne.
Ndio.
Raka ya kwanza nitasoma Suratul Fatiha na sura nyingine, na raka ya pili vile vile
Ndio. Ndio.
nitakaa kikao hicho cha tahiyatu ndogo twaita.
Ndio.
Kisha baada ya kusimama raka ya tatu nikasoma Suratul Fatiha, nikajisahau nikasoma na sura nyingine. Nini kitakachokuwa kimetokea kwenye swala yangu?
Umepata hapo vizuri?
Ndio swali langu shekhe wangu hilo.
Basi inshallah tutalijibu.
Amin inshallah.
Okay, inshallah.
Jazakallahu khairan.
Barakallahu fikum. Naam, nafikiri hii tumeambiwa ni simu ya mwisho. Tuanze kujibu maswali ambayo yametufikia, lakini picha zinatuwekea wazi baadhi ya vitu tulivyovizungumza, nafikiri zinaonekana. Angalia mtu anatoa salamu, amegeuka upande wa kulia, na huyo hapa amekaa tahiyatu, angalia vidole alivyovikunja, vidole viwili vimekunjwa, kidole cha gumba na hiki cha katikati vimetengeneza mzunguko, na kidole cha shahada kimesimama. Tujitahidi mambo haya tuyaweke vizuri inshallah. Haya, tuende kwenye maswali. Ayatul Kursi, kusoma Ayatul Kursi katika tashahud haparuhusiwi. Huruhusiwi kusoma Qur'ani kwenye tashahudi. Kwenye tashahudi ni maneno maalumu yale yaliyopokelewa na dua. Dua ni vizuri ukaomba zile zilizopokelewa, lakini kama utazimaliza ukaona dua zako nyingine unaweza ukaomba. Lakini Ayatul Kursi sio dua. Ayatul Kursi ni Qur'ani ambayo ina maana yake, ambayo inaeleza mambo, baadhi mambo, vitu vinavyohusiana na Mwenyezi Mungu na mambo kama haya. Ama sijdatu tilawa, mtu asiposujudu, amesoma sura ambayo ndani yake kuna sijda lakini hakusujudu, vipi hukumu yake? Swala yake itakuwaje? Swala yake haina shida, swala itakuwa imeswihi, kwani kusujudu sijda sahwi sio lazima. Unaweza ukasujudu na unaweza usisujudu. Ama kuleta dua kwa Kiswahili, kuna watu wanasema inafaa, kuna watu wanasema haifai. Katika watu wanaosema inafaa, na mimi ni mmoja wapo. Mimi nasema inafaa kuleta dua kwenye sijda kwa lugha ya Kiswahili, hata ikiwa swala ya faradhi, kwa sababu hakuna kinachozuia, hakuna ushahidi wowote unaokataza mtu kuomba dua kwa lugha yake anayoijua ndani ya sijda. Hakuna. Bali kilichopo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahimiza Waislamu kumuomba Mwenyezi Mungu kwenye sijda. Sasa kama Mtume amewahimiza watu, na hii ndio hoja yangu mimi, Mtume kawahimiza watu kumuomba Mola wao kwenye sijda, na katika hao watu Mtume anajua kabisa kuna wanaojua Kiarabu, kuna ambao hawajui Kiarabu. Maana yake ni kwamba fursa tukizuia kwamba hairuhusiwi kuomba kwa lugha ya Kiswahili kwenye sijda, maana yake fursa hiyo itakuwa ya Waarabu tu na wale wanaojua Kiarabu. Wasiojua Kiarabu wanapoteza fursa ya kumuomba Mola wao. Jambo hili haliwezi kuja kwenye Uislamu. Tumesema kwamba kuna wenzetu wengine hoja yao wanasema kwamba kwenye ibada ya swala lugha inayotumika ni ya Kiarabu tu peke yake. Hii ni hoja ya lugha ya Kiarabu katika maswala yote ya swala, katika yale vile vitendo vya swala na maneno yanayohusu swala, adhkari maalumu zilizokuja kwa ajili ya swala. Na pia wanaochuoni wetu wanatuambia hizo adhkari za swala kama mtu hazijui kwa Kiarabu atazisema kwa lugha ya Kiswahili au lugha yake anayoijua huku akijifunza. Kwa mfano katika madhehebu ya Imam Shafi mpaka takbiratul ihram, kama takbiratul ihram mtu hawezi kuitamka kwa Kiarabu, pengine ndio mwanzo wa Mislimu leo, hawezi kusema Allahu Akbar, japokuwa ni ngumu kwa sisi Waswahili mtu kushindwa kusema Allahu Akbar, lakini lau itatokea mtu hawezi kusema Allahu Akbar kwa Kiarabu hivi kama ilivyo, anaruhusiwa kuisema kwa lugha yake takbiratul ihram huku akijifunza namna ya kusema takbiratul ihram. Hizi ni zile adhkari maalumu ndani ya swala ambazo zinatakiwa kuletwa kwa lugha ya Kiarabu. Kama mtu hawezi, pia anaruhusiwa kusema kwa lugha yake huku akijifunza. Katika dua hakuna sharti hilo. Dua mtu anaomba kitu anachokifahamu yeye, ndio maana ya dua. Wewe si unamuomba Mwenyezi Mungu, si una shida yako wewe? Omba shida yako, kwa sababu dua, Mtume hakusema dua kwa maana tuombe tu kile ambacho amekiomba yeye. Hapana, bali anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akiwa ndani ya sijda anakuwa karibu sana na Mola wake kuliko sehemu nyingine, na ndio sehemu ambayo dua ina matarajio makubwa sana ya kujibiwa kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo jitahidini, Mtume anasema ijtahidu fihi biduai, Jitahidini kwenye sijda kumuomba Mola wenu. Sasa alafu fursa hii iwe kwa wanaojua Kiarabu tu peke yake. Mtume hawezi kuagiza vitu hivyo. Hii ndio hoja yetu. Kwa hiyo kuomba dua unaomba haja zako ndani ya sijda unaruhusiwa, lakini kuna maelekezo tuliyotoa. Ukiwa katika swala ya jamaa, wewe ni maamuma, unatakiwa kumfuata imamu wako. Usianze kuomba dua wakati imamu ameshanyanyuka. Imamu akitoa fursa hiyo, kwa maana ya imamu akarefusha sijda, unaweza kuomba dua. Kama imamu akinyanyuka, huruhusiwi kubaki kwenye sijda eti unaomba dua. Hapana, unatakiwa umfuate imamu wako. Lakini unaposwali peke yako, uko huru ndugu yangu, uko huru kufanya sijda, hata uifanye nusu saa. Omba unavyoweza. Na hizi fursa hatuzitumii za kumuomba Mwenyezi Mungu ambazo tumepewa, halafu mwisho watu wanaelekea kwa waganga. Sasa watu wanaenda kufanya ushirikina, wakati Mtume ashakupa fursa. Omba kwenye swala yako, kwenye sijda. Hayo matatizo yako yote mwambie Mola wako ukiwa kwenye sijda. Acha kwenda kwa waganga, acha kwenda kwa washirikina. Kwa hiyo ndugu yangu, si hiyo ndio hoja yetu tunaosema inafaa. Inafaa kuomba dua katika sajda kwa lugha yoyote unayoiweza. Kama unaweza kwa lugha ya Kiarabu ni bora ukaomba kwa lugha ya Kiarabu, kwani utakuwa umetumia lugha ambayo aliitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama huijui, sema kwa lugha yako, na usiende kwenda kuandikiwa dua. Uende kwa shekhe, niandikie dua za kuomba kwenye sijda. Achana na hiyo habari. Acha kumuomba Mwenyezi Mungu kwa vitu usivyovielewa. Wewe una shida zako. Yaani watu ukiambiwa muombeni Mwenyezi Mungu dua, usikie omba shida yako uliyokuwa nayo kwa Mola wako. Sasa unaenda kuandikiwa na mtu, unaandikiwa nini sasa? Leo umeandika una shida hii unaandikiwa, kesho una shida nyingine ukaandikiwe tena. Maana yake wewe shida zako zote unazomwomba Mwenyezi Mungu watu wengine wakazijue. Omba Mola wako, muombe Mola kwa lugha unayo nini. Zungumza Kihehe, zungumza Kibena, zungumza Kidigo, Kipare, Kichaga, wewe zungumza lugha yako yote ndani ya sijda. Mwenyezi Mungu anajua lugha zote. Ama vitu gani vimeongezwa ndani ya hizo ya adhkari za swala? Kuna vitu ndugu yangu ambavyo naviona mimi kama hiyo kusoma suratul Fatiha baada ya swala kwa ajili ya kuomba dua ni kitu ambacho hakijafundishwa. Kusoma vitabu vyote vya madhehebu yote huwezi kukutana na suratul Fatiha baada ya swala. Lakini pia kuna salatu ala nabii. Watu wanasema tabarakallahu taala amin Allahumma salli ala Muhammad. Hii pia mimi sijawahi kuiona. Kuna adhkari nyingine ni sahihi lakini zimeongezewa maneno. Kuna watu leo baada ya salatu wanasema Allah, wanasemaje, Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin. Hii salimina imetoka wapi? Neno la Kiarabu sawa, linaweza kawa maana yake ina iko sawa, lakini tumelitoa wapi? Dua Allahumma ajirna minan nar ndio iliyopokea kutoka kwa Mtume. Allahumma ajirna minan nar. Sasa kuna vitu vingi, swala ni kusoma jamani, watu wasome. Na ili tuondoshe huu utata, tusome kwenye vitabu vyetu vya madhehebu yetu, tuone madhehebu yetu yanatufundishaje. Ama swali la mwisho la ndugu yetu amesema amesahau rakaa ya tatu akasoma suratul Fatiha alafu akaanza kusoma sura nyingine. Amesahau, haina shida, swala haitoharibika, lakini usifanye makusudi. Japokuwa pia sijui kama ukifanya makusudi swala itaharibika au haitoharibika, sina hakika sana, lakini kwa sababu hii ni Qur'ani. Lakini mafundisho ya swala hayakuambii kwamba usome sura nyingine baada ya suratul Fatiha kwenye rakaa ya tatu na ya nne. Lakini kama utasahau ukasoma sura ukajikuta ushasoma kul huwallahu ahad umemaliza, wewe rukuu tu, haina shida, swala yako iko sawa sawa. Naam, ndugu zangu, ibada ya swala au ibada zote katika Uislamu zina vipengele. Kuna swali ndugu yangu hapa ananiuliza kwamba amesoma suratul Fatiha amemaliza kwenye rakaa ya tatu na imamu bado hajarukuu, je, yeye anyamaze? Kwa kipengele hicho, kwa sehemu kama hiyo unatakiwa kunyamaza. Kama utaomba dua au utaleta adhkari nyingine haina shida, baada ya kumaliza suratul Fatiha haina shida. Lakini Ukinyamaza pia haina shida, kwa sababu kitu kisichotakiwa katika wakati wa kusimama, usilete adhkari katikati ya suratul Fatiha, adhkari zisizohusiana na suratul Fatiha, hapo utaharibu swala yako. Lakini kama umemaliza suratul Fatiha ukaleta adhkari haina shida, kama utakuwa unamsubiria imamu wako aweze kurukuu. Kwa hiyo alikuwa anakumbushia masharti mawili ya ibada, ambayo masharti haya wamekubaliana wanawazuoni wote wa Kiislamu. Ibada ina masharti mawili makubwa. Masharti haya yakikosekana, basi swala zetu, yani ibada zetu zinakuwa katika wakati mgumu sana. Sharti ya kwanza ni ikhlas. Ikhlas ni kuifanya ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Yani makusudio yako katika ibada hii unaifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako peke yake, hakuna kitu kingine. Hii sharti ya kwanza. Muislamu lazima uwe makini sana unapoingia kwenye ibada. Hakikisha hiki kitu kinakuwepo katika akili yako, katika moyo wako, katika fikra zako, kwamba hii swala ni kwa ajili ya Allah tu, huangalii kitu kingine chochote. Hii sharti la kwanza. Sharti la pili ni almutabaa, kumfuata Mtume katika mafundisho yake alivyofundisha ibada hiyo ifanyike. Lazima uhakikishe ibada unayoifanya unaifanya kwa mujibu wa mafundisho. Na sisi mafundisho leo tunayapata kwenye vitabu vyetu vya fiqhi ambavyo wanawazuoni wameandika kwa kuchambua au kwa kutoa katika au kwa kutafsiri yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unapoisoma swala ukatajiwa nguzo zake, ukatajiwa suna zake, ukatajiwa makuruhu yake, ukatajiwa mambo yanayoharibu, maana yake hawa wanawachuoni waliandika vitabu hivi wanatafsiri mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukipata swala kupitia katika hivi vitabu, ukawa umejikita na hivyo vitabu vilivyoandikwa na wanawazuoni wetu, wewe utakuwa unafanya ibada kama Mtume alivyofundisha. Kwa hiyo tusiongeze vitu nje ya haya mafundisho tunayoyapata kutoka kwa wanawazuoni wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi narudia wito wangu kwa maimamu na mashekhe na waalimu wanaosomesha ibada zetu au wanaotuswalisha, wanaotuongoza katika ibada zetu. Kila ibada warudi kwenye vitabu vyetu vya fiqhi, waisome ile ibada kikamilifu. Hivyo wanavyoitekeleza, wanavyoongoza watu, ndivyo ilivyoelezwa kwenye vile vitabu, au kuna vitu vimeongezeka? Kama vimeongezeka, wajiulize vimetoka wapi, halafu wachukue hatua. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie haya tunayosema katika mizani za amali zetu njema, pale ambapo tumepatia na pale tulipokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu mashehe zetu wanaopambana usiku na mchana kuifundisha dini hii. Mwenyezi Mungu awape afya njema, awatengeneze mambo yao ili waweze kusimama vizuri katika kutekeleza wajibu wao. Viongozi wetu, Allah tunakuomba ya Rabbi, uwape nguvu ya kuongoza wananchi wao na kufanya uadilifu na kuchunga maslahi ya wananchi wao kwa kadiri hali inavyowaruhusu, na uepushe na vitimbi vya kila anayewafanya vitimbi ili watu wafeli. Basi Mwenyezi Mungu, watu warudishie hao vitimbi vyao na uokoe viongozi wetu hawana vitimbi hivyo, wape nguvu wote, na wale ambao bado hawajaiona haki ya Uislamu wape taufiki waione haki ya Uislamu, wawe Waislamu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hainusuru nchi yetu na majanga, magonjwa, vita, vurugu za kisiasa na mambo mengine. Tunakuomba ya Rabbi kwa dua ambayo Mtume ametufundisha, Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljunun waljudham wa min sayyi al-asqam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.